Commando, commando, commando,
Maisha katika Mungu, maisha katika Mungu, Life in God ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God.
ale commando, ye commando.
Ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God, ambapo tunakuwa na mtumishi Winstone Nyange. Mimi ni Grace Munuo. Lakini kabla hatujamsikiliza mtumishi Winstone Nyange, tuwasikilize wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street, au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street, au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House.
Naam, asante sana wahisani wetu ambao ni Pazia House, na moja kwa moja tunamkaribisha mtumishi Winstone Nyange.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku njema tena ametupa kwa ajili ya kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu. Nikukaribishe tuweze kuwa pamoja tunapojifunza neno la Mungu, na naomba tuombe tunapojifunza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupa kwa ajili ya kujifunza kweli yako na neno lako. Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako na wingi wa yale ambayo unatutendea siku baada ya siku. Asante kwa ajili ya siku njema ambayo tunajifunza tena kweli yako. Tubariki, tuongoze, tusaidie kukujua wewe na kufahamu wewe siku zote za maisha yetu. Amen. Tuna nafasi nzuri tena ya kujifunza neno la Mungu, na kipindi kilichopita kuna baadhi ya maswali niliyauliza na wasikilizaji wengi sana walipiga simu, wengine wameandika message kuhoji na kuuliza kulikoni au inakuwaje swala la kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na ni kwa nini tunasherehekea tarehe 25 kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kabla sijaenda kwenye neno la Mungu, ningetamani tena kuongea kwa ufupi habari za mkombozi wetu, habari za Yesu Kristo. Ni jambo lililozoeleka na ni jambo ambalo lipo kwa Wakristo wengi kusherekea tarehe 25 mwezi wa 12 kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sasa mimi nilichouliza, niliuliza kwamba Yesu Kristo alizaliwa lini? Biblia haionyeshi kwamba alizaliwa tarehe hizo, muda huo, wakati huo, lakini ukifuatilia katika historia na katika vifungu baadhi vya neno la Mungu kulingana na kipindi ambacho alizaliwa Yesu na habari ya Herode alivyotoka kwenda Misri, Herode alivyofariki, alivyorudi baada ya Herode kufariki, ukiangalia misimu hiyo na vipindi hivyo, inaonekana kwamba Yesu alizaliwa mnamo mwezi wa 3 kwenda mwezi wa 4. Ndivyo inaonekana kwenye ukifuatilia katika kalenda ya kabla ya Kristo BC. Na nikasema tu kwamba ni vizuri kama Wakristo tukajua kabisa kwamba mkombozi wetu alizaliwa lini, Yesu Kristo alizaliwa lini. Ikiwa utasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 kama kuzaliwa kwa Yesu, na Yesu alizaliwa tarehe 2 mwezi wa April au tarehe 29 mwezi wa March, ni vizuri ukajua kwa nini unasherehekea tarehe hizo na sio tarehe hizo halali ambazo au halisia ambazo ndizo mkombozi wetu alizaliwa. Na hivyo ndivyo nilivyosema, na ndivyo natamani pia wewe kama msikilizaji uendelee kufuatilia neno la Mungu, uendelee kusoma na kufahamu na kujua. Inawezekana ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vya msingi sana kujua. Huwezi kuwa hata kama huwezi kuwa mshabiki au huwezi kuwa mshabiki wa mpira timu fulani au kikosi fulani na usijue habari za ile timu. Utajua wale wachezaji, utajua sengine majina yao, utajua sengine umri wao na vitu kama hivyo. Sasa mpira ni kitu kidogo sana, kidogo sana.
Ambacho hakitutii uzima ndani, hakituletei maarifa ya kweli ya kutusaidia katika kumfahamu Mungu wala kuwa na amani wala kuwa na furaha. Si zaidi sana kufahamu habari ya Mwokozi wetu, kufahamu habari ya Muumba wetu, kufahamu habari ya Mungu wetu, kwamba ni lini Yesu Kristo alizaliwa. Na kipindi kile ambacho Yesu Kristo alizaliwa, labda nikupe hii kama mwanga ili kusaidia kukuongoza. Kipindi kile ambacho Yesu Kristo alizaliwa ilikuwa kipindi cha kiangazi, au ilikuwa kipindi, sio kipindi cha barafu, sio kipindi cha baridi kali na barafu. Kilikuwa kipindi cha kiangazi, ambapo inaonekana kwamba miezi ambayo Mashariki ya Kati inakuwa na kiangazi ni miezi ya kuanzia March kuja mpaka mwezi wa 7. Na baada ya hapo inaanza baridi kali, na ikifika tarehe 25 au mwezi wa 12 panakuwa na snow kabisa, panakuwa na barafu kabisa imemwagika, imejaa. Kwa hiyo sio rahisi kwenda kufanya wachungaji wakiwa wanachunga makundini, sio rahisi waende kufuga au kuchunga kondoo au kondoo kipindi hicho cha barafu kali. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba kipindi cha mwezi wa 12 inakuwa ni barafu na baridi kali. Na nilivyoendelea kusoma na kufuatilia, inaonekana tarehe 25 mwezi wa 12 palikuwepo na sikukuu kadha wa kadha za kuabudu vitu vingine na sio Kristo Yesu. Palikuwepo na sikukuu za kuabudu vitu vingine na haikuwa sikukuu maalum ambayo ilianza Yesu Kristo alivyozaliwa. Ilikuwa ni sikukuu ya kuabudu na alikuwa anaabudu vitu vingine ambavyo sasa havihusiani na imani ya Kikristo kabisa, ukifuatilia vizuri hivyo vitu. Kwa hiyo ni swala la sisi kama Wakristo kuendelea kufahamu na kujua Mwokozi wetu alizaliwa lini. Hiyo ni kazi ambayo unayo wewe na mimi kama watoto wa Mungu, kujua habari ya baba yetu, kujua habari ya Mungu wetu, kujua habari ya mkombozi wetu, alizaliwa lini, muda gani, wakati gani. Na Mungu akitusaidia siku za mbele, labda nitaongea na uongozi, tutapata muda wa kuwa live. Tutaongea, utapiga simu, utatuuliza maswali yako, utatoa maoni yako, utatuambia umefuatilia umefika wapi. Na nikukumbushe tu niseme kwamba ninavyokuja hapa tunavyojifunza neno la Mungu, tunakuja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, tujue habari ya baba yetu, tujue habari ya Mungu wetu. Pale mwishoni utapata namba yangu ambayo ni 0754042365. Ukiwa na swali, ukiwa kitu fulani hujaelewa, nipigie, niandikie message, niulize. Tutaongea pamoja na tutashauriana na tutaelekezana kadri ambavyo neno la Mungu linatuongoza au linatusaidia. Naomba niishie hapo kwa habari ya uzaliwa kwa mkombozi wetu. Ni swala ambalo linatuhusu sisi wote pamoja kulifanyia kazi. Mimi naweza kabisa na majibu ya kukupa, lakini natamani wewe kama mwana wa Mungu nayo fanya kazi. Soma Biblia, fuatilia kipindi alichozaliwa Yesu, kipindi kile, kipindi kicho kilikuwa na historia gani na vitu kama hivyo. Tutapata mwanga mzuri, tutapata muda wa kushirikishana vizuri na tutaendelea kufahamu na kujua zaidi. Naomba ni soma neno la Mungu, tujifunze habari za Mungu wetu, habari za baba yetu, habari za ufalme wake. Tutasoma kitabu cha Timotheo wa pili, waraka wa Timotheo wa pili, mlango wa pili, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uyakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Mstari wa 5, hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji aliposhindana kwa halali. Hii habari nimesoma habari ya Paulo akimwandikia Timotheo, habari ya kuwa mwaminifu, kushika yale yaliyo sahihi, kujifunza na kuyafahamu ambayo alijifunza kwa Paulo Timotheo, na anamwambia kwamba ashiriki taabu pamoja naye kama askari mwaminifu.
Lakini anasema hakuna askari anayeajiriwa au anapata ujira au anapata kazi akafanya mambo tofauti na yale ambayo ni ya bwana wake, alafu akategemea kulipwa ujira na yule bwana wake. Lakini pia katika mstari wa 4 anasema hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Kwa hiyo huyo mtu atafanya vita na atafanya kazi kulingana na kazi aliyopewa. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Biblia inatuonyesha wazi kwamba maisha ambayo tunaishi hapa duniani, swala la uaminifu, swala la hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu ni jambo la msingi sana. Tunafanyikaje kuwa waaminifu? Tunafanyikaje kuwa hodari? Tunafanyika kuwa waaminifu kufanyika. Paulo anasema kwa Timotheo, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo huwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Mungu atuwezeshe na Mungu atusaidie. Kufanyika hodari katika mambo ya Mungu ni lazima ujifunze habari za neno lake. Ni lazima ujifunze habari za ukuu na uweza wake na ufalme wake. Ili uweze kufanyika hodari, huo hodari unaoongelewa hapa ni uhodari wa kuwa na ushirika sahihi na Mungu. Ni uhodari wa kujengeka katika misingi ya Kristo Yesu. Ni uhodari wa mioyo yetu, akili zetu, fahamu zetu ziweze kumwelekea Mungu na kumuishia yeye na kumfahamu yeye. Hakuna uhodari ambao unaongelewa kwa maana ya kwenda kuwinda au kulenga shabaha ya kitu fulani. Huo uhodari unaongelewa hapa ni uhodari ambao unakuja kwa kupata maarifa sahihi, kwa kupata ufahamu sahihi, ili uweze kufanyika mwalimu kwa wengine. Mstari wa pili anasema wazi, anasema na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Unaenda kufundisha maarifa, unaenda kutoa ufahamu uliojifunzwa kwa ufahamu, ndio unaenda kutoa kwa wengine. Biblia inayosoma inanionyesha wazi kwamba katika mambo ambayo Mungu ameahidi kutubarikia kwayo ni kupata akili njema, ni kupata akili mpya, kuumbwa upya, kutengenezwa kwa maarifa ya kimungu, ambayo maarifa haya ya kimungu yakikaa katika fahamu zetu, yakikaa katika mioyo yetu, tunafanyika viumbe vipya. Agano la Kale tofauti yake na Agano Jipya ni kwamba Mungu ameumbika ndani mwetu, katika fahamu zetu, katika mioyo yetu, ili aongoze maisha yetu. Agano lile lililopita la kale ilikuwa ni kwamba watu wanaandikiwa sheria kwenye kibao. Hazikuwa zile ufanye hiki ufanye hiki, ilikuwa ni sheria zimeandikwa kwenye vibao. Mtu anatenda dhambi, anaenda Jumapili au anaenda siku moja ya wiki kuangalia makosa aliyotenda, anaenda kujiandaa kulingana na makosa aliyoyatenda, kama atachinja njiwa, kama atatoa ng'ombe, kama atatoa damu ya ng'ombe na vitu kama vile. Lakini sasa hivi tunaongea habari ya neema iliyo katika Kristo Yesu. Damu ya Yesu Kristo inatusafisha, inatuondolea uovu wote. Baada ya hapo, inafaa tujifunze habari za Kristo Yesu, tufanyike wana wa Mungu, tufanyike watoto wa Mungu. Tukiisha kufanyika watoto wa Mungu, tunaumbwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Tukishaumbwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu, tunafanyika imara, tunafanyika hodari, tunafanyika waaminifu katika kumjua Kristo Yesu. Tukishafanyika namna hiyo, tunakuja sasa kuwasaidia wengine na kuwafundisha wengine katika hali ya kuwa waaminifu, kusema ile kweli ya neno la Mungu. Watu wengi wananiambia niombee jambo fulani, niombee kitu fulani, ni vema kabisa. Lakini katika Biblia hakuna mahali nimeona mimi mtu anaomba apewe gari. Hakuna mahali nimeona mimi mtu anaomba apewe nyumba. Hakuna mahali nimeona mimi mtu anaomba apewe mali za kuonekana.
Lakini ninachokiona mara nyingi katika neno la Mungu, Mungu anatusisitiza sisi kuwa na ushirika na yeye, kujenga ushirika naye, kufahamu habari za ufalme wake, naye mengine yote tutazidishiwa. Biblia inasema kwamba ufahamuni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, naye mengine yote yatakuwa na mazidishio. Sasa mara nyingi tunapoteza muda mwingi sana kuomba vitu vya kuonekana, kuomba mambo ambayo tunatamani tuyapate, na tuyapate haya ambayo tunayaomba. Zaidi sana tunavunjika moyo kwa sababu unaona unaomba jambo fulani na halitokei. Kumbe Mungu anatamani umjue yeye, umuishie yeye, umpende yeye, yeye akupe akili njema, yeye akupe ufahamu ulio mwema, akuwezeshe, akutie nguvu, akupe akili iliyo njema kwa ajili ya kupata faida. Kwa hiyo swala la kupata fedha, swala la kufanya biashara vizuri, hilo ni swala linatuhusu sisi. Ili Mungu abariki maisha yako, anatamani wewe uwe na ushirika naye kwenye kweli yake. Ukishakuwa na ushirika naye kwenye kweli yake, ukishashiriki katika kufanya yale yaliyo ya mapenzi yake, yeye Mungu atakubariki, atakupa akili njema namna gani ya kufanya upate fedha, namna gani ya kufanya upate mali kama unahitaji mali. Lakini ukienda mbele za Mungu ukaomba Mungu akupe gari, hakuna siku Mungu atakupa gari. Magari yanatengenezwa Japani. Mungu hatoi magari kutoka mbinguni au kutoka kwenye ufalme wake. Magari yanatengenezwa Japan. Kwa hiyo sasa kama Mungu atakuwa amekupa muujiza ni gari, sasa kile kiwanda cha Japani kinatengeneza magari kitakuwa kitu gani sasa? Tutakuwa tunaenda kinyume kabisa na neno la Mungu. Lakini ikiwa Mungu atakupa Roho wake Mtakatifu, ukajifunza kweli yake, ukaishia kwake, ukamwamini yeye, ukamwishia yeye, yeye Mungu atakupa akili njema, atakupa mawasiliano, atakusaidia kufanya mawasiliano na kiwanda cha kutengeneza magari, labda ni German au ni Europe au ni Japan. Atakupa akili njema, utapata mawasiliano, au utapata mtu ambaye kule Japani, utamwambia ninahitaji gari ya aina fulani. Atakwambia gari ya aina fulani ni shilingi 20,000 au ni shilingi milioni 10 au ni milioni 20. Utamwambia sawa kabisa, nitumie fedha zangu namna gani uweze kunitumia hiyo gari. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kitu ambacho nataka ufanye ni kwamba unamwamini Mungu aweze kutendea muujiza wa kupata gari. Muujiza Mungu atakutendea ni kubadilisha akili zako, ni kubadilisha mawazo yako, ni kukuunganisha na watu ambao wanafanya kazi au kama wanafanya biashara, ili ufanye biashara uweze kupata faida. Ukipata faida, ukipata fedha, yale ambayo unayahitaji utakuwa na uwezo wa kwenda kuyanunua. Sasa naomba tu uelewe kwamba, natamani uelewe kwamba Mungu anahusiana na sisi ili atubarikie. Ili Mungu atubariki ni lazima tuwe na ushirika naye, na sio lazima wala sio amri ya 11 kwamba yale ambayo unayaomba kwa Mungu kwa maana ya vitu vya kuonekana utapata majibu yake au utapokea. Mimi ukiniuliza katika maisha yangu, katika maombi ambayo nimekuwa nikiomba mbele za Mungu, nilikuwa ninaomba siku za nyuma kupata material. Hata mimi nilipita hapo hapo. Unaomba Mungu nipe gari, Mungu nipe nyumba, Mungu nipe hivi. Lakini unagundua kwamba Mungu ukimwomba haya yote, Biblia inasema kwamba si atakupa Roho wake Mtakatifu. Hakupi hivyo vitu, atakupa Roho wake Mtakatifu. Akikupa Roho wake Mtakatifu, atakuhekimisha, atakufundisha, atakuelekeza namna ya kuishi katika ushirika wake wewe na Mungu. Mungu anapokuwa na ushirika na wewe, na wewe unapokuwa na ushirika na Mungu, anabadilisha maisha yako, anabariki maisha yako, anafanya maisha yako kuwa mwanga, anafanya maisha yako kuwa nuru, anafanya maisha yako kuwa kitu cha thamani. Maisha yako yakishakuwa ya thamani, wewe ukishakuwa mtu wa thamani katika jamii yako, jamii yako itakuja na kukubariki. Wewe ukiwa sio mtu wa thamani kwenye jamii yako, jamii yako ikikuona haioni uthamani wowote ulionao, haioni uzuri wowote ulionao, haioni ubora wowote ulionao, haioni uzuri wowote ulionao, hawezi kuja kukubariki. Mungu anatamani tuhusiane naye, tufanyike watu wenye majibu ya jamii yetu, tufanyike watu ambao tunatatua matatizo ambayo yanazunguka jamii yetu, Tukiyatatua yale matatizo ambayo yanazunguka jamii yetu, tumepata fedha. Nitakupa mfano rahisi. Inawezekana uko mjini au uko kijijini. Hapo ulipo kuna uhitaji wa maji, na hapo mjini au kijijini ambako unakaa maji ni takriban kilomita kadhaa, unaweza kupata maji masafi kabisa, lakini pale unapoishi hakuna maji. Ukiamua kutengeneza biashara yako, ukaenda kuchukua yale maji kilomita 5 ukaleta pale ambako hakuna maji, kule unaenda kuchukua yale maji unaweza ukapewa bure, lakini pia unakwenda kuchukua yale maji unaweza kuuziwa kiasi fulani cha fedha. Kama utauziwa yale maji kiasi fulani cha fedha, labda ndoo moja shilingi 200, ukifikisha mjini unaweza kuja kuuziwa ile ndoo moja shilingi 1000. Ikiwa ndivyo ilivyo, utafika mahali ambapo unatengeneza shilingi 800 kama faida kwenye ndoo moja. Ni swala rahisi tu na ni jambo rahisi tu kwamba je, hii shilingi 800 ukizidisha kwa siku moja, ukipeleka ndoo 10 una shilingi 8,000. Ukipeleka ndoo 100 una shilingi 80,000. Ukifanya hivyo kwa siku 10 una shilingi 800,000. Tayari una fedha, tayari una kipato. Kilichotokea ni nini? Mungu amejibu maombi yako kupitia wewe mwenyewe kufanya kazi. Umeenda mji fulani, ukagundua kuna uhitaji wa kitu fulani, ukakubali kufanyika tatuzi, ukakubali kutatua lile tatizo. Unapotatua lile tatizo, linakuletea faida, linakuletea fedha, linakuletea kipato. Ndivyo ilivyo kwenye mambo yetu ya maisha yetu. Pale ambapo Mungu anakubariki, atakuonyesha wapi kuna uhitaji au ni wapi kuna tatizo. Lile tatizo ukiweza kulitatua, umepata fedha. Ukipata fedha, itakuwa umepata fedha ambayo unaweza ukala, ukanywa, ukaendesha maisha yako, ukabariki wengine, ukasaidia wengine. Sasa inakuwa wewe umefanyika jibu la maombi yako, sababu wewe ndio unaenda kutafuta ile kazi iko wapi, wewe ndio unaenda kuangalia ile opportunity, ile fursa iko wapi. Mungu anaweza kukupa afya njema, atakupa akili timamu ya kuweza kujua tatizo liko wapi na namna gani ya kutatua. Mungu atakuwezesha, atakupa akili njema kuona fursa iliyopo na namna ya kufanya ile fursa iweze kutokea. Nimetoa mfano. Biblia inasema katika mstari wa 5, Timotheo wa pili mlango wa 2 ule mstari wa 5, anasema hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Ni namna gani tunafanya mahusiano yetu na Mungu yawe mahusiano yenye uhalali? Namna pekee ya kuwa na mahusiano na Mungu yenye uhalali ili tuweze kufikia katika ushindi ni sisi kujifunza neno la Mungu. Ni sisi kudumu katika kumtafakari na kumpenda Yesu Kristo na kumuishia yeye, ili abadilishe fikra zetu, ili abadilishe maisha yetu, ili abadilishe mawazo yetu, tuweze kumfahamu yeye. Vile tutakavyoendelea kumfahamu na kumuishia zaidi, ndivyo ataendelea kubariki maisha yetu ya kila siku na kila mara. Ukiangalia tena mstari wa 6 anasema, yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mstari wa 7 nitarudia. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Timotheo wa pili mlango wa 2 mstari wa 7. Ukifahamu sana habari za Mungu, ukimuishia sana Kristo Yesu, Mungu atakupa akili katika mambo yote ya maisha yako. Mungu atakupa akili njema katika kufanya mambo yote ya maisha yako. Ni kitu gani tena unataka? Mungu akikupa akili kufanya mambo yanayohusu maisha yako, ni wapi utakwama? Utakwama lini? Kwa nini ukwame? Huwezi kukwama, kwa sababu Mungu atakuwa ndiye amekupa akili ya kufanya mambo ya maisha yako. Katika mstari wa 8 anasema, mkumbuke Yesu Kristo alifufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu, pamoja na utukufu wa milele. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Hakuna kitu ambacho kinaweza kufunga neno la Mungu. Unapojifunza neno la Mungu, hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia kumfahamu Kristo Yesu. Ukitia moyo wako, mawazo yako, akili yako kumfahamu Kristo Yesu, hakuna kikwazo, hakuna kizuizi ambacho kitakutoa katika mpango na mwenendo wako wewe na Kristo Yesu. Kuna jambo ambalo ninatamani ulielewe na ulifahamu ya kwamba katika maisha yetu tunayoishi hapa juu ya uso wa nchi, Mungu anatamani wewe hapo uwe na ushirika naye. Natamani ningesoma milango mingi, natamani ningesoma mistari mingi, ningetamani ningepita sehemu nyingi, lakini jambo ambalo natamani Mungu ahusike na maisha yako ni kwamba hebu jinyenyekeshe mbele za Mungu. Mwambie Mungu akusaidie, akuwezeshe, uwe na ushirika naye. Ukiwa na ushirika naye, maisha yako hayatakuwa vile yalivyokuwa. Mambo yako yatakuwa tofauti. Mambo yako yatabadilika. Gharama iliyo pekee katika ushirika wetu na Yesu Kristo ni kujifunza neno lake na kudumu katika neno lake. Tufanyike wana katika ufalme wa Mungu. Tufanyike watoto katika ufalme wa Mungu. Mungu atupe akili njema ya kufanya mambo katika kutumia akili. Huu mstari wa 7 katika Timotheo wa pili mlango wa 2 mstari wa 7, Biblia inasema, yafahamu sana haya nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana akikupa akili katika mambo yote, ni jambo gani tena utakuwa umekosa ili kuweza kuishi maisha yenye furaha, amani na ushindi? Bwana akikupa akili katika mambo yako yote unayoyatenda, maisha yako yatakuwa maisha ya kawaida. Maisha yako yatakuwa maisha ya kuigwa. Maisha yako yatakuwa maisha ya mfano. Maisha yako yatakuwa maisha ambayo yanawavutia wengi. Maisha yako yatakuwa maisha ambayo utakuwa unabariki wengi, kwa sababu mambo unayoyatenda utahusisha akili yako. Kwa sababu Mungu anasema kwamba atakupa akili katika mambo yako. Na kwa maana hiyo kwamba watu wakikuona, watu wakiona, wataona kama vile ni wewe unatenda ile kazi, lakini ndani mwako ni Mungu anakuwezesha kuyatenda haya ambayo unayatenda. Watu wakikusikiliza, watu wakikuona, wataona kama ni mtoto wa fulani, ni mtu fulani, lakini umelipa gharama ya kukaa chini na kujifunza habari za Kristo Yesu. Mungu atubarikie na Mungu atusaidie tuendelee kujifunza habari zake na kumuishia yeye. Hebu tuombe. Baba, asante kwa sababu ya kila mmoja. Naomba mbariki kila anayesikiza kipindi hiki. Naomba mbariki kila mtu ambaye Mungu wa rehema ana nia njema ya kujua wewe na kuishia wewe. Wasaidie katika maisha yao, wasaidie katika maisha yao waweze kujua wewe na kuishia wewe siku zote za maisha yao. Asante kwa sababu utawabariki, asante kwa sababu utawasaidia wakujue wewe na kuishi katika ushirika mwema siku zote za maisha yao. Amen.
Naam, tumshukuru sana mtumishi Winstone Nyange kwa kuendelea kutufundisha namna ya kuhusiana na Mungu, lakini pia tuwashukuru wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House. Kwa mawasiliano kuhusu mafundisho ya vipindi hivi vya maisha katika Mungu, tafadhali piga simu nambari 0754 0423 65, 0754 0423 65. Mimi ni Grace Munuo, asante kwa kuwa nasi. Usikose kuwa nasi katika kipindi kijacho.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88.
Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House, na Pazia House, na Pazia House.